Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Alhamdulillah, tashkuru Allah tabaraka wa taala leo kubahatikiwa kutoka na wazee wetu hawa kuja katika mandhari kama hii. Ni mandhari ambayo kwamba ina history, ni mandhari ambayo kwamba ina historia ndefu sana, ni mandhari ambayo kwamba wao wengine ni kuanzia mababu zao walianza mandhari kama hii mpaka leo, walillahi alhamdu. Wengine wao pia walikuwa wakati huo, wengine hawakuwa, wengine walikuwa ni wadogo. Kwa hivyo alhamdulillah, tuko na wazee wetu hapa, tutajaribu kidogo kuzungumza na wao watueleze mawili matatu kuhusiana na mandhari kama hii. Hapa tuko na ndugu yetu mzee wetu Sheikh Abdullah. Sheikh Abdullah, tungeliomba utueleze hii ni mandhari labda ilianza lini na miaka kama mingapi kuanzia ianze?
Kwa hakika tashukuru, alhamdulillah.
Naam.
Mandhari yenyewe ina miaka, si ya siku moja, maanake tukumbuka vizuri kwanza kutoka sisi ujanani,
Alhamdulillah sana sana. Nyinyi ndio mlianzisha?
tulianza kutoka wakati ujana,
Ilikuwa hapo tayari ishaanzishwa ama nyinyi ndio mlianzisha?
Tulifanya reinforcement, tulipata iko na sisi tukaiendeleza, tukaishika na tukahakikisha
Mfosi. Oh. Sana. Kwa hivyo ukipiga miaka ya takribani ni kama miaka mingapi? Yaani si miaka exactly, lakini ya takriban inaweza ikafika miaka fulani kama mingapi?
ina zaidi ya miaka 40.
Allahu Akbar, ina zaidi ya miaka 40.
Ina zaidi ya miaka 40.
Na dada, nikikuuliza ni nini kilichowafanya mpaka sasa kwa miaka yote 40 hiyo bila kukatika hata mwaka mmoja mkao mmoja, ni nini haswa zaidi?
Ndilo mshikamano, mshikamano na kuwa ni lazima tushikamane kama tulivyo vile tulivyozaliwa pale tulipozaliwa na jinsi tulivyolelewa hapo,
Ndio. Alhamdulillah. Kwa hivyo kikubwa kilichofanya musikate hii ni kuendeleza ule undugu ulioko na nini.
kuendeleza.
Labda nikuulize natija yake ni nini yani? Kuanzia mfanye miaka yote 40. Sidhani kama kuna jambo mtu anaweza kufanya kama halina natija. Miaka 40 jambo uliendeleza, watu siku 40 jambo uacha. Leo kefi miaka 40 jambo ilafanya halina natija. Kwa hivyo unaweza kuniambia kuna natija gani ambayo kwamba imepatikana katika safari kama hii au jambo kama hili la mandhari?
Kwa hakika kama nilivyosema, ukweli ni kwamba mshikamano bado uko, imesaidia kushikamana, kushikanana
Sana. Oh, yani imesaidia imesaidia kiasi kikubwa kuweza kushikana, mnakuwa ni kitu kimoja, inakuwa mambo yenu ni alhamdulillah.
na kuwa kuelewana na kufahamikiana na kurudisha ule mji ule pamoja, ikawa hakuna utengano.
Sana sana. Mashallah. Haya. Sawa. Sasa wewe labda utuambie wasia wako ama wito wako kwa vijana ambao kama mnawaita Gen Z ni gani?
Vijana kwa hakika wanataka kwanza wana subra
Sana.
na wawache kukimbilia mambo kwa haraka kabla ya wakati, na wajaribu waangalie, waige, waangalie wale wazee ama mahali watu wamefika, walifika hapa vipi na walifikishwa hapa vipi na nia yao ilikuwa ni nini.
Kabla ya wakati wake. Sana sana sana. Sana sana sana. Sana sana.
Isiwe tu ati kwa sababu labda watu wanafanya sherehe, tutakwenda siku moja, siku ya pili, kesho tunawacha.
Sana. Sana sana.
Hiyo ni jambo moja lazima wajaribu sana kulipinga, na ule mshikamano wauzidishe zaidi, na wao hata wale wadogo wao wawashikishe hiyo line, wafuate
Mashallah. Sana sana. Sana. Yani kwa hivyo wao waangalie waliokuwa juu yao na wale walio juu yao, walio chini yao waangalie wale walio juu yao.
juu yao, wala waangalie chini yao, waangalie wale juu yao,
Ndio haya mambo kama haya yatadumu.
yatadumu.
Mashallah. Hapa tuna wazee wengine, kuna mzee Muhammad hapa, kuna Said Ahmad. Said Ahmad naona amekimbia hata kikamera. Wacha tumuulize Sheikh Muhammad hapa naye atueleze kidogo kwa anayoyajua kwa hii mandhari. Kile unachokijua ama unaweza kutuambia nini labda kuhusiana na hilo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi kama ninavyofikiria, mandhari hii kuanza kuikuta ni wakati wakiwa twasoma madarasa, na madarasa yenyewe ilikuwa ni madarasa ya miaka ya 60 mwanzo mwanzo hapo.
Naam. Sana. Hapo. Inshallah. Hata Kenya ndio inaweza kupata uhuru hapo.
Wakati wa Kenya huko ndio tuingia madarasa nini, tukakuta mji wetu huu una sherehe sana, sherehe za hizi mandhari kwa kiita mfungo.
Inshallah. Sana. Mandhari. Sana. Mfungo sana.
Yaani tulikuwa twenda asubuhi, jioni twaja na mwezi kwa furaha na matari na nini, katika miaka hiyo ya 60.
Kama kule kwetu tunaita mfungo. Sana.
Kutoka wakati huo mpaka leo nakumbuka hakuna siku ilipita ya mwaka.
Najua katika kumbukumbu wako waweza kukumbuka ule wa kwanza alianza kutoa fikra kama watu wazima kutoka. Umesema mlipata madarasa.
Maanake sisi tulikuta wazazi au wazee wa wakati huo wakiwa na mambo hayo.
Tuseme kama mzee gani labda waweza kutuambia unayemkumbuka?
Sisi tuka mmoja akiwa Marehemu wazee wetu, babangu mmoja, kuna babake mzee huyu mzee Baraka, kuna mzee Kalo, kuna kina mzee Musini hao na maustadhi wetu waliokuwa wakitusomesha madrasa
Ambao kwamba tuseme ni kama waanzilishi. Mzee Juma Baraka. Oh, mashallah. Oh, kwa hivyo wakati huo ilikuwa ni kama hivi mnavyofanya.
kama hivi, yeah.
Mnavotoka nyinyi wazee mnachukua na baadhi ya walimu.
Sasa tukuana kama madrasa, tukaenda na walimu wetu na wazee pia na kina mama zetu, na ilikuwa ni kama sherehe.
Na kwa nini sasa nyinyi msichukue vijana labda kuwafundisha mambo kama haya kama vile mlivyofundishwa
Wajua leo tuna hamu kubwa sana ya vijana kuwaingiza katika mambo mengi, hata kuwa hili la mfungo.
sana? Aha.
Tuna mambo,
Lakini nini kizuizi kinachofanya msichukue vijana kuwaleta?
wajua watoto wetu leo kuja kumchukua wana mambo mengi zaidi ya yale tuliyokuwa nayo. Wajua sisi tulikuwa tuna subra, ushaona subra na heshima kwa wale wazee wetu,
Kwa hivyo watoto siku hizi tutasema wanajua zaidi kuliko wazazi wao.
wataka kujua zaidi ya pale si tulipo, wao weko mbele yetu.
Kwa hivyo baada ya kuja ni furaha, baadaye itakuja ni karaha.
Sasa kuja kuwafunza ili tukiondoka nao wachukue ile
Ndio mkaona afadhali. Lakini mimi naona ni muhimu, kunao baadhi ya watoto fulani mkawapa. Sawa.
weko ambao wasikia vile wachache wanaosikia, na hata hivyo hao wachache wao washaiga vile tunavyofanya hivi.
Ndio nasema mngelichukua wale wachache wanaosikia. Oh, alhamdulillah.
Tukizungumza sasa kama hivi tuko katika mandhari yetu leo, kesho kuna ya vijana
Mandhari vijana. Kwa hivyo waliona kwamba hili ni jambo zuri na sisi ni pia sisi tulifanya.
na huwa wafanya kiasi cha miaka 10 iliyopita, tukifanya wao nao wafanya.
Mashaallah. Unawahusia nini wengineo mbali na vijana wetu na wengineo juu ya kuja jambo kama hili?
Sasa tunavyohusia ni kama hivyo mzee mwenzangu alivyozungumza, yani heshima na upendo na mshikamano vile vile
Usikatika.
tusikosanishe, yani tushikie umoja na utulivu na tuwe twapendana, ili tukiwa na nia yote kufanya jambo kama hivi, ona ni nia hii, tuntia nia tuka
Mashaallah. Ana. Inshallah. Kweli. Na ndio njia moja hapo ya mabadiliko.
na
Mkiwa mnaweza kuelewana hivi kama wazee, hata kuleta mabadiliko inakuwa ni rahisi kabisa. Mashallah. Shukran Sheikh Abdul Halim, sijui una chochote cha kuongezea tukimalizia kabla tujafika kwa Said Abdullah pale. Naam.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Mengi yamezungumzwa, mimi nitazungumza kipindi nilichopata hali kama hii ikiendelea, nilikuwa bado niko madrasa katika miaka ya 70, 74, 75.
Inshallah.
Kwa hivyo mwenzangu alizungumzia, mzee mwenzangu alizungumzia miaka 40, lakini nafikiri ni takriban miaka 50. Ikiwa mimi nakumbuka nikianza niko katika miaka 10 na leo niko katika sitinati.
Inshallah.
Kwa hivyo ni miaka 50 ninayokumbuka mimi, japokuwa ilikuwa imeanza kabla ya hapo.
Na ilikuwa ishaanza kabla ya hapo. Allahu akbar.
Naam, kumbukumbu ni zaidi ya 50.
Kwa hivyo ni zaidi ya 50. Takriban ndio tunaweza tukasema ni 50.
Naam, takriban.
60 plus, ya?
Naam, naam, naam.
Inshallah, inshallah.
Na kama wenzangu walivyotangulia kusema, hii inaleta umoja katika mujtamaa.
Tamam.
Na pia kujitayarisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ramadhani.
Tunapokuwa pamoja katika hali kama hii, tunakumbushana vipi tutasafi nia na kupokea mwezi mtukufu na kutekeleza amali zetu za saum na kadhalika.
Pokea. Mtukufu wa Ramadhani.
Naam, naam.
Mashallah. Shukran sana Sheikh Abdul Halim kwa hiyo.
Barakallah, barakallah.
Ungeletoa wasia tu labda kwa wanaotutazama, ungeliwaambia nini ikiwa jambo kama hili lina miaka labda 60 na
Wasia naam, naam. Inshallah, wasia ninaotoa ni kwa hili jambo lisikatwe, lisikatwe, na pia vijana nawahimiza walishikilie na walibebe kwa uzito.
Amen inshallah. Inshallah.
Naam, naam.
Naamini inshallah tasi hata nini. Oh, huyu ni mkubwa wako. Wacha tupe Saidi, wacha Sheikh Saidi. Bismillah. Tuombee mawili matatu na wewe inshallah kuhusu mandhari na naam.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu
Alhamdulillah.
kwa
Hiyo jambo kwa hili sana.
kutuwezesha kuja kwenye mandhari kama hii ya mwaka huu ambao tutarajia Ramadhani siku ya Ijumaa, Alhamisi au Ijumaa,
Alhamisi ama Ijumaa, Mungu akipenda inshallah.
yaani kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu.
Sana.
Pili, mengi yanazungumzwa na wazungumzaji waliotangulia mbele, lakini langu ni kuomba kuwa huo ndio mtindo wa Kiislamu wa kupendana, kushirikiana, kufanya kila kitu, si hili la mandhari peke yake.
Sana. Sana. Sana sana.
Kila kitu tujaribu turudi kama tulivyokuwa zamani. Maanake ukitizama kama mji wetu wa Kitui ilikuwa watu wanashikana, visinia vilikuwa vikitoka nyumba hii vyapita nyumba hiki, lakini leo
Sana. Nika na nyumba yenu kweli.
Hakuna tena.
Hakuna tena, mpaka Mungu ameondolea baraka yake.
Subhanallah.
Subhanallah. Kwa hivyo mi changu kuzungumza ni kuwa tushirikiane, tushikamane kwa pamoja. Na mandhari tulizianza kitambo Na mpaka sasa alhamdulillah tuendelea.
Sana. Laendelea inshallah.
Na ningeomba na vijana waliotufuata nao waige mwendo huu, kwani ndio mwendo wa kushikamanisha udugu wetu wa Kiislamu.
Sana. Wa wazazi wao
Kwa hayo machache mimi sina zaidi, ila namshukuru Mwenyezi.
inshallah. Mashallah, hapa tutakoma. Twashukuru sana wazee wetu na tumeona wallahi yatupa moyo mkubwa sana ikiwa jambo limeanzishwa na si jambo la hafla wala ni la mandhari tu kutoka nje ya mji kwenda sehemu nyingine kwa miaka 60 plus na bila kukatika hata mwaka mmoja. Wallahi ni mshikamano mzuri sana. Kwa hivyo sisi tunawaombea na biidhnillah sisi tuombe kwamba tuko nyuma yenu, tutaiga kama ni hapa ama ni kwingineko, na tutawahimiza inshallah taala wale wengine nao pia waige mfumo wa wazazi wao. Mpaka hapa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.